Chumbani watu wanaitwa tu, inategemea sasa. Kwani hujawahi kuingia kwenye chumba cha mchizi wako? Kuna mchizi unaingia kwenye maisha ya sasa hivi ana chumba kimoja tu hapo hapo TV kila kitu, unaingia chumbani.
Oya, mambo vipi bana? Jina langu mimi naitwa Dekobina, hii ni Kiswahili TV. Katika pitapita zangu nimekutana na Rambo, anajiita pia Fido Vato, mzee wa chuga hiyo. Ni moja kati ya rapa ambaye pia anafanya fresh kinomanoma, lakini pia ana kijiji chake pia ukiibuka pande za AR Hip Hop City. Nipo naye leo tukiongelea stories za hapa na pale, pia vitu vinavyo trendi. Bila shaka utaenjoy exclusive hii wenzetu mwanzo mpaka mwisho. E bana, Fido Vato, mambo vipi?
Ni mzuka ni vipi kwani?
Imetulia?
Imetulia.
Harakati zinaenda?
Zinaenda, Mungu anasaidia.
Okay, kwanza nikupe hongera mwanangu, nimeona uko na kitu uko na brand mpya unaipromote, ambassador kabisa. Ile ni pombe, juisi, aina gani ya kinywaji?
Ile ni energy drink na also ina alcohol kidogo. Under 18.
Alcohol pale ziko kama ngapi?
Iko kama 0.4 hivi.
Okay. 0.4 kwenye upande wa alcohol sio ndogo, ni kubwa, una leo kabisa.
Kwani ulizani maji saa ile usilewe? Ndio point ya kununua alcohol. Unakunywa ili ufanye nini? Ulewe.
Uambasada wako ni wa muda gani? Pia tungependa kufahamu kitu imetokea Arusha, nje ya Tanzania, ni bidhaa kutoka wapi?
Kitu ni bidhaa kutoka Arusha, ni kampuni kutoka Arusha, inapatikana maeneo ya Yesu hapo nyuma, ni manufacturer ya Arusha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tufurahi nacho, ni kitu cha kwetu nyumbani. Kwa hiyo watu wengi wakisapoti sana, kama vile ninavyofanya, ni pombe nzuri na taste nzuri, ukinywa unajisikia vizuri kinoma. Kwa hiyo unapata hapo hapo energy, hapo hapo unapata alcohol. Umeona? Same time unapata vitu viwili. Ndio maana inaitwa ni kitu. Yaani package zima, kitu.
Ni moja kati ya ndoto ya wasanii wengi, wanasemaga kupata uambasada, ubalozi ni moja ya kitu ambacho kinamuingizia msanii fedha. Fido Vato, kupitia kitu tutarajie utakuwa balozi ambasada wa kitu kwa miaka mingapi?
Nisingependa kuongelea sana nitakuwa balozi wa miaka mingapi au nimefanya na contract ya muda gani. Sema tu nitakiwa ujue Fido Vato nipo na kitu na promote kitu. Hivyo tu. Nyingine tunaacha kwenye office.
Vingine vinabaki ofisini, lakini tukirudi kwenye upande wa dini, we ni mtoto wa Kiislamu na tukiongelea pombe ni kitu ambacho ni haramu. Vipi hii huoni kama inakutia ukakasi au siku hizi umeacha kwenda msikitini?
Kila kitu duniani ni haramu. Kila kitu ni haramu unachokigusa. Kwa hiyo unatakiwa tu ujue unakitumia vipi hicho kitu haramu. Kwa hiyo hata hii microphone hapa ni haramu. Tukienda kwenye dini za Kiislamu, hiyo kamera hapo unamulika nayo ni haramu. Music ni haramu. So kila kitu ni haramu. Kwa hiyo inategemea unachukulia haramu vipi.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wa Ulaya hata kuvalishwa jezi zenye jina la pombe wamekuwa wataki. Mbona kwako imekuwa rahisi sana? Ulituambia wewe unaingia sana msikitini.
Mimi sio mchezaji wa Ulaya sasa. Mimi sio mchezaji wa Ulaya. Kama kila mtu ana maamuzi yake. Mimi mwanamuziki wa Tanzania, mimi sio mchezaji wa Ulaya. Usinifananishe na mtu. Kila mtu ana maamuzi yake.
Tukirudi katika story ambazo zina trendi hapa nyuma, ulijitoa kwa baadhi ya wasanii kuwasimamia madogo na ukawashika mkono wakaenda, wengine wakasema pia wako kwenye management ya Fido Vato, lakini tumeshuhudia pia baadhi ya wasanii wakilalamika kuitwa chumbani katika management zao. Kwa upande wa Fido Vato, swala kama hili pia unaliongeleaje? Je, nalo lilichangia wasanii kutoka katika management yako?
Kufanya nini hivyo? Kufanya nini? Chumbani watu wanaitwa tu. Inategemea sasa. Kwani hujawahi kuingia kwenye chumba cha mchizi wako? Kuna mchizi unaingia kwenye maisha ya sasa hivi ana chumba kimoja tu hapo hapo TV kila kitu, unaingia chumbani. Sasa wewe kama umeogopa kuingia chumbani, mbona hujasema siku zote kama ulikuwa unaitoka chumbani mpaka ulivyotoka?
Kwa hiyo ni kwa kifupi tu, watu wanatakiwa wakumbuke walipotoka, sababu bila hao watu wao wasingesikika. Kwa hiyo wasiwa disrespect. Usimdisrespect mtu aliyokusaidia. Ulikuwa hujulikani mpaka ukajulikana. Kwa hiyo hivyo tu. Mambo mengine hayo watu machizi wanakaga chumbani tu, mbona fresh machizi tunakaa chumbani tunakula mabomu, tunabonga, tunapanga mavitu yetu, hiyo ni kawaida.
Je, kwa upande wako ishawahi kutokeaga labda management ambayo ilishawahi kukusimamia au msanii yoyote ambaye ulikuwa una karibu naye au mlikuwa mnataka mfanye collab pamoja akajaribu kukuita chumbani?
Jibu nishakupa. Machizi wanapoaga tu machumbani, wanapiga mastori yao, wanakula mabomu, hiyo ni kawaida. Fresh tu.
Wewe ni shabiki wa Simba, juzi mmepoteza kombe, mmeishia kichapo.
Mimi sio shabiki
Ile imekuumiza kiasi gani?
wa timu wote, sina timu. Sina timu jomba.
Tumeshuhudia kipindi cha nyuma pia ulishawahi kuposti kwenye grupu ukiwa unaelezea mapenzi yako kwa Simba. Inakuwaje leo unasema sio shabiki wa Simba?
Sijawahi posti, niliposti.
Au baada ya Yanga kuanza kufanya vizuri ndo umehamia Yanga labda?
Siko Yanga wala siko Simba. Niko Vatoloko. Sina timu jomba, ushaona na posti kitu?
Ngoma mpya lini?
Soon is possible.
Tunakuja na hip hop au tunalegeza kidogo? Mziki umebadilika siku hizi.
Nakuja na singeli. Si umebadilika? Nakuja kama Dogo Paten.
Unakuja na singeli? Wimbo wako ule wa Chuga hiyo ulisema Chuga ni hip hop sio singeli. Imekuwaje leo unajikanyaga mwenyewe unasema unakuja na singeli?
Hivyo tu yani, mbona hata Jux amekuja na singeli, nakuja na singeli. Alafu huku naendesha baskeli.
Kwa hiyo wale wasanii wote ambao wanafanya mziki wa singeli Arusha, uliowaambia kuwa Chuga ni hip hop sio singeli, this time Fido Vato inabidi awatake radhi sasa kuwa nilikosea ule mstari na mimi imebidi Chuga iwe singeli sasa.
Na washauri wasanii wote wa Arusha tuhamie kwenye singeli. Mahipapo wote. Kurapurapu kwa tuhamie singeli, tupige mavitu ya Dogo Paten.
Arusha inasifika zaidi katika mziki wa hip hop. Na wewe umeanza kuimba singeli, huoni kuwa hii inakutoa katika ule mzunguko na ile heshima uliopewa kama msanii ambaye anaishi katika misingi ya hip hop?
Ndio nakwambia sasa, napiga singeli na mapiano. Nazimixi pamoja. Napiga singeli, napiga mapiano, nazimixi pamoja.
Au umeona ukifanya hip hop labda mziki hauendi, imebidi uchanganye ladha kidogo kurahisisha mambo, maana da game imekuwa ngumu.
Nakwambia napiga singeli na mapiano. Nachanganya zote. Napiga hizo.
Haujahofia utawapoteza baadhi ya mashabiki zako?
Nishawapoteza wengi. Wamezikwa huko, maticha zangu walionifundisha ngumi. Shabiki kitu gani? Napiga singeli na mapiano.
Tutarajie collab na msanii gani mwingine hivi karibuni? Maana tangu na Rayvanny nyimbo zako zimekuwa hazieleweki.
Tunapiga kolabo na Yesu. Mmesoma? Na Yesu. Unaonaje?
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Mungu akubariki.
Hiyo ni ya kwangu. Kwa upande wa mashabiki.
Mungu awabariki machizi wote mpaka wapige hela. Mungu awabariki.